Yes, bana, mambo ni mengi sana lakini ushaambiwa muda ni mchache. Sasa kuna hili kuhusiana na moja kati ya msanii kutoka nchini Nigeria. Ni msanii ambaye mara nyingi huwa haogopi pale ambapo mashabiki wanaleta zile namna gani vipi ambazo hazielewi. Siku zote huwa yeye anawatolea makavu live. Aliwahi kuwaita mashabiki wake mende. Na si mwingine bali ni jamaa ambaye amepata nafasi pia ya kusikika kwenye EP ya kwake Harmonize, na vile vile pia kuna baadhi ya ngoma nyingine ambazo tutakuja kuzisikia za Harmonize akiwa ameshirikishwa humo ndani. Anaitwa Burna Boy kutoka nchini Nigeria, moja kati ya msanii ambaye pia anafanya vizuri sana kwa hivi sasa, lakini pia ngoma yake, moja ya ngoma yake ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa ni ngoma inaitwa On The Low. Sasa Burna Boy tunafahamu kwamba weekend hizi ambazo zimefatana, jamaa alianzia kufanya show pande za Rwanda, lakini this week akawa ameenda Zambia kufanya show. Lakini akiwa kule Zambia sasa kuna tukio moja ambalo amelifanya na kufanya watu pia wazungumze sana, kwa nini msanii kama yeye afanye kitendo cha namna hiyo, kwa nini hata labda asingeita bouncer akamshika huyo mtu na vitu vingine kama hivyo. Of course ni sehemu ya kujihami yeye kama msanii. Tumeshuhudia kuna wasanii wamekutwa na vitu vya namna hiyo hapo. Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye amewahi kunyang'anywa, kuvuliwa cheni ikiwa shingoni kwake na mashabiki. Na ni kitu ambacho pia kilikuwa kinaumiza kwa sababu kitu ambacho kinatolewa pale ni cha thamani na ni cha gharama, na haukuwa umetarajia kwamba unaweza ukapoteza kitu chako. Kwa hiyo reaction ambayo inaweza ikatoka pale inaweza ikawa ni ya kuharibu kabisa, ama ikawa ni reaction ambayo ni ya kawaida tu kwa mtu yoyote yule. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna mmoja ya shabiki wakati akiimba pande za Zambia kule, bwana Burna Boy, shabiki alianza kumshika mkono na Burna Boy akiwa anaendelea kuimba alionekana akimshika yule shabiki mkono pia. Yani ni kama anaendelea kuimba huku akifurahi na shabiki akiwa kamshikilia mkono, lakini kumbe yule shabiki alikuwa amemshika mkono Burna Boy huku anajaribu kuitoa pete ambayo Burna Boy ameivaa kwenye kidole chake. Kwa hiyo Burna Boy aliposhtuka kwamba shabiki anataka kumtolea ile pete kwenye kidole, kitendo ambacho alikifanya ni kumpiga teke yule shabiki. Alimpiga teke. Sasa moja kwa moja, of course teke lazima lilikuwa ni kwenye kichwa, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka shabiki alikuwa amesimama na yeye pia amesimama, ina maana yeye yuko juu, shabiki yuko chini. Kwa hiyo moja kwa moja ni teke tu la kichwa ndio lilimpata yule shabiki, japo hakuonekana katika ile video, lakini ni kitendo ambacho kilionekana kama kumkera sana bwana Burna Boy mpaka kuamua kufikia hiyo hatua ya kumtandika teke shabiki kwa kutaka kuiba pete yake kidoleni, tena akiwa anaimba na akiwa amemshika mkono. Of course ni matukio ambayo yamekuwa yakichukua nafasi sana. Mashabiki wanatamani pia kumiliki vitu ambavyo wanavyo wale wasanii wanaowapenda. Inawezekana yule shabiki hakuwa anaitaka ile pete kwa ubaya, lakini mwisho wa siku reaction ndio ilivyokuwa. Alipewa teke lake, na sidhani kama anaweza akalalamika, sababu ulitaka kumuibia mtu utalalamika kwa design gani? Kwa hiyo ni moja pia kati ya kitu ambacho inabidi mashabiki pia wawe makini pale ambapo labda unataka kuhitaji kitu kutoka kwa msanii fulani. Tumeona wasanii wengine wao wanaenda kwenye shows, wanarusha t-shirts, wanarusha zile sweta ambazo wamevaa, ama wakati mwingine wanarusha chain, mwingine viatu. Tuliona pia watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu vingi sana. Mara utashangaa shabiki kamvua viatu msanii, kasepa nacho. Tuliona designer yule kutoka Marekani alivuliwa viatu kule Kenya. Kwa hiyo wakati mwingine pia wasanii nafikiri ni time ya kuwa makini zaidi, especially kuwa na wale walinzi wa kueleweka pale ambapo wanakuwa wana perform, kwa sababu inawezekana wengine wamekuja kwa ajili ya kupata benefits kupitia wewe. Kwa hiyo akipata mali yako yoyote anajua kabisa hapo lazima atapiga hela baadaye. Lakini yote ya yote, kaa hapo hapo ili kuendelea kuzipata zile taarifa na story mbalimbali ambazo zinakuwa zimechukua nafasi kwa upande huu.